Naam.
Right, scientists from New Zealand and Australia are excited about another big fossil discovery in central Otago, this time a giant parrot.
Yes, they are calling it Squawkzilla.
Wataalamu wa historia na maumbile ya wanyama walibaini kasuku mkubwa ambaye aliweza kusalia katika taifa la New Zealand karibu miaka milioni 19 iliyopita. Alikuwa na urefu wa mita 1, futi 3 na inchi 2, kwa karibu nusu ya wastani wa urefu wa binadamu, utafiti mpya ulibaini.
You're my bad, bad habit. Oh, I gotta have it. On and off, so tragic. I can't let go. You're my bad, bad habit.
Masalia ya kasuku huyo yalipatikana karibu na eneo la St. Bathans katika jimbo kuu la kusini mwa nchi ya New Zealand la Otago. Kutokana na ukubwa wake, kasuku huyo anaaminiwa kuwa alikuwa hawezi kupaa kwa sababu ya uzito wake, tofauti na ndege wa hii leo. Utafiti huo uliweza kuchapishwa katika jarida la masuala ya kibiolojia la Biology Letters. Alikuwa na uzito wa zaidi ya kilo 7. Ndege huyo alikuwa na uzito mara mbili ya kasuku aliyejulikana kama kakapo, ambapo awali alifahamika kuwa ndiye alikuwa mkubwa zaidi miongoni mwa ndege wa aina hiyo. Profesa Trevor Worthy, mtaalamu wa historia na maumbile ya wanyama katika chuo kikuu cha Flinders nchini Australia na mwandishi wa utafiti huo, anasema hakuna kasuku mwingine mkubwa zaidi duniani isipokuwa huyo. Mabaki yake yanaonyesha ya kuwa ndio alikuwa kasuku mkubwa zaidi duniani. Wataalamu wa historia na maumbile ya wanyama wamekiita kizazi hicho cha kasuku Heracles Inexpectatus, jina la shujaa wa kusadikika wa Kigiriki kutokana na ukubwa wake usio wa kawaida na uthabiti. Mifupa ya kasuku huyo awali iliaminiwa kuwa ni ya tai au bata na ilitunzwa katika hifadhi kwa miaka 11 wakati timu ya historia ilipokuja kugundua tena mabaki ya kasuku huyo. Profesa Worthy alisema kuwa wanafunzi wake walikutana na mifupa ya kasuku huyo kwa bahati mbaya katika maabara wakati wa mradi wa utafiti. Mdomo wa kasuku huyo anaaminiwa kuwa angekuwa mkubwa sana. Mike Archer wa chuo kikuu cha historia ya maumbile ya wanyama NSW alisema ingeweza kupanua kinywa chake na kuingiza chochote alichokitaka. Lakini wakati pia wa mahojiano na shirika la habari la AFP alisema kasuku huyo huenda alikuwa anakula chakula zaidi ya kile anachokula kasuku wa kawaida au hata kuwala kasuku wengine kutokana na ukubwa wake. Hata hivyo, kwa sababu kasuku huyu alikuwa hawindwi na wengine, huenda hakuwa mkali, Profesa Worthy aliambia shirika la habari la BBC. Paul Schofield, afisa wa ngazi ya juu wa hifadhi asilia katika makumbusho ya Centre Bar, aliambia shirika la habari la AFP kwamba watafiti walikuwa wanaweka pesa zao katika kugundua wanyama wakubwa zaidi duniani na hapa waliweza kupata jawabu. Uvumbuzi wa ndege wakubwa sio kawaida nchini New Zealand. Zamani ilikuwa ni nyumbani kwa mbuni ambao kwa sasa wametoweka, ambao urefu wao ulikuwa unakadiriwa kuwa mita 3.6 sawa na futi 11 na inchi 8. St. Bathans, ambako mifupa ya mguu wa kasuku mkubwa ulifukuliwa, ni eneo linalofahamika kwa kuwa na mafuvu mengi ya kale, wanyama waliishi kuanzia miaka 23 hadi milioni 5.3 iliyopita, lakini hadi sasa hakuna hata mmoja ambaye aliwahi hata mara moja kumvumbua kasuku mkubwa popote pale, anasema Profesa Worthy wakati wa mahojiano na shirika la habari la AFP. Anasema wamekuwa wakitafiti mafuvu kwa miaka 20 na kila mwaka unafichua ndege wapya na wanyama wapya. Bila shaka kuna jamii nyingi zisizotarajiwa zitafufuliwa katika eneo hili la kuvutia. La Police
La Hernando's Parquet.
It's not over until it's over. Jina langu ni Nuhu Suleiman. Usisahau pia kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Instagram tunapatikana kama Nyika Times, Facebook na YouTube kama Run Tanzania Initiative. Chao.
Ciao.